When he was praying, after prayers, then he told me, your daughter, she's healed. Then she told me, can you call home? Then I tried to call them. The phone wasn't going through until I waited. The whole night I've been trying to call. It wasn't going on. Then today when I woke up in the morning around 10, I called again. It wasn't going through. I was like, what is happening? And then when, okay, on my way coming to here, then all on my way coming to here, I was trying to call, the phone wasn't going through. But when I get here at around 2, that's when I called, then the phone went through. So my daughter, she's healed in Jesus' name. I thank Prophet so very much. May God add him more power to pray people, for people to get healed in Jesus' name. Amen.
Asifiwe kanisa. Nikiingia hapa tumbo ilikuwa imeshika. I've been sick for a whole week, but I've been trusting in God for healing. So when I stepped on that door, nilijua hata nisipopata dadi nitapona. So vile mumeingia nikasikia tu kuna vile inalegeza inalegeza, juu ilikuwa imeshika kabisa.
Ile melegeza kabisa.
Imelegeza. Sasa nikaenda nikatoa kidogo. Vile nimekuja ukasema tupige magoti hapa, nikapiga, baba akaniekelea mkono, nimerudi form.
Usipite hapo.
Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa kwa kanisa Sunday huko Huruma, ilikuwa na tubu. Wakati nilitubu nikasikia kitu imenishika hapa mbele na nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So nikagonjeka sana. Nikagonjeka Sunday, Monday ikawa sasa niende kazi, nikasema hata hiyo kazi. Nikaenda nikafanyia jamaa mwingine hivi, rafiki yangu Muhindi. Mimi nimejiajiri. Nikamwambia mimi nagonjeka, nasikia kitu inaniuma hapa. Kanambia fanya hivi, nenda hospitali, mimi nitakulipia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So nikaumwa sana hiyo Monday. Kuamkia Jumanne hiyo nilikuwa ni juzi. Roho yangu ikaniambia usilale kwa kitanda, nenda kwa Nabii Asheri ukashike vazi lako utapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikachukua pikipiki kutoka Huruma nikaenda Kawangware.
Aja.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufika hapo jana alikuwa amemaliza huduma yake, akarudi kwa ofisi yake, lakini roho ikamgusa, akakuja akaniambia kuja nikuombee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaniombea hiyo jana. Baadaye akaniambia mimi naenda Kibra. Juu niko na pikipiki, nikasema nitafuatana naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So jana akakuja hapa, akaniita tena, akaniombea. Hilo ugonjwa nilitoka nao kwa nyumba, nikasikia umepungua.
Umefungua.
Nikajua hapo uponyaji huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So leo tena nikasema wacha niende ndio ukapokea uponyaji kabisa. Ndio maana nimekuja.
Sasa
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimeshukuru Mungu sababu pastor alikuwa anaomba, hata alikuwa anaomba, nimuona kwa TV. Akasema chukua maji, nikachukua maji, nilikuwa mgonjwa. Yesu asifiwe. Nilikuwa mgonjwa, si hadi sasa.
angalia tu hapa.
Si hadi sasa ya typhoid.
Angalia ikaika kitu.
Sawa. Si hadi sasa ya typhoid, sio nini, pressure. Sasa ilikuwa hizo vitu zote zinaniuma. Sasa ilikuwa kwa kitanda. Naambia watoto wangu, jameni, nagonjeka.
Ngoja. Ngoja, ulikuwa na typhoid?
Typhoid, pressure, ulcers, hizo vitu zote ziko kwa mwili yangu.
Zikiwa tatu.
Zote. Hata saa hii nimemaliza sindano, sindano ni 6. Moja ilikuwa inafaa nimalize jana.
Lakini saa hiyo unasikiaje?
Saa hii hata naweza kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ni umi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi lazima niongee juu nimekuja kwa kanisa nipone.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nashukuru leo kukutana na nyinyi siku ya leo na Pastor Asheri.
Yes.
Mi naishi hapa Kibra na tunashukuru sana kututembelea. Mi nashukuru jana niliingia, tumbo ilikuwa inaniletea shida sana, inavura inarudi, inavura inarudi, nikikojoa nasikia uchungu, nashindwa shida ni nini hasa. Mi leo jana nimechukua kitambaa hapa na chumvi nikaenda nayo kwa nyumba, Usiku nikalala. Kuamkia asubuhi nikaota nimeumwa
Dudu.
na inaitwa aje hii niani imeniuma. Yeah. Nikashangaa, kwani niani inaweza niuma aje? Nikapiga na mahali imeniumia ni mahali nilipelekwa kazi huko Karen. Sasa nikashangaa kwani shida ni nini? Na hiyo jana nikakuwa nimegombana na supervisor nikitoka hapa.
Kwanza sikia kwanza kidogo. Anasema akaumwa na nyani. Na wakati alianza kuumwa na nyani akakosana na supervisor. Unasikia hiyo shuhuda? Aliumwa na nyani kwa ndoto. Kwa hivyo nyani ikamfukuza mpaka Karen. Nyani ya Kibra ikamfuata mpaka Karen. Akaanza kutaka kupiga supervisor. Kwa hivyo nyani ilikuwa inataka tu apoteze kazi. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu huleta mtumishi wake mahali akiwa na kusudi. Hiyo nyani ambayo ilikuwa inataka kufuata kijana Karen. Karen huwezi pata nyani unless ubebe kutoka mahali ukipeleka huko. Tunaelewana? Kuna watu hawawezi ishi mahali pazuri kwa sababu nyani inamwandama. Aliandamwa na nyani, akaandamwa na nyani, akaandamwa na nyani. Nyani ikamuuma mpaka akawa sasa. Kama nabii wa Mungu angekuwa hapa, hiyo nyani ingemuuma akiwa na supervisor, mpaka apige supervisor ili arudi Kibra akateseke. Nyani ni kitu ya kuteseka na ya kurukaruka, inaruka muti kwenda ule mwingine. Nyani ni kitu haiwezi tulia. Kuna ingine nimeona iko na sura ya white, iko Rift Valley, Tubili. Ile ilikuwa inauma watu Rift Valley mpaka wakasema, imagine wanaita game park wakuje wafukuze nyani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila nyani, kila nyani, kila nyani kwa jina la Yesu, kila nyani ya kiroho ambayo inauma watu, kwa sikia
Kitu ingine, mimi napenda kusikiza Pastor Sheri sana kwa TV, hata
kwa TV inashikia wapi?
hapa tu Kibra. Yeah. Kwa
Channel gani? Fanya hivi useme channel. Ambia watu watazame hiyo channel.
EGTM channel ndio nasikizanga ya Pastor Sheri. Alafu kitu ingine ya pili, nikikujanga kwa nyumba kwa mzazi wangu ako hapo.
Ako wapi?
Ndio huyo hapo.
Kuja, kuja msasi. Simama karibu na kijana wako. Na mbona kulikuwa na nyani na huko unasema? Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Nampenda. Sema tu haraka. Mama we hauna nyani, rudi.
Sana napenda kusikiza Pastor Sheri sana.
Yes.
Juu kuna siku aliongea kuhusu harusi. Nikaambia mama yangu, hebu ache nisikize Pastor Sheri, ako na mafunzo mzuri sana. Nyie hamsikizi hiyo mafunzo. Sasa nikikujanga kwa mzazi wangu, nikiingia tu hivi kwa kiti, nasemanga tu hebu toeni hizo vitu zenye mmeweka, nataka kuona Pastor Sheri.